Wakimbilie Yanga. Kwa hiyo tukaanza kufanya hivyo, na mimi mwenyewe nikawa niko mbele kuhakikisha ya kwamba hawa wachezaji wanapata ile confidence. Wale waliokuwepo tukawapa confidence, kwa hiyo akarudi. Tukamleta meneja wake anaitwa Frank kutoka Zambia, tukazungumza naye. Frank akaamini hicho kitu, akaongea na mchezaji akarudi, tukakaa naye tukamlipa stahiki zake na tukamlipa hiyo condition. Sometimes you have to do that kuhakikisha hii timu inabeba confidence. Na baada ya kufanya hivyo, hawa wachezaji ambao tulikuwa tunawasajili wakawa lazima wakutane na nikutane nao niweze kuwa convince ili kupata ile confidence na waamini kabisa ya kwamba wako mikono salama, sio ile club ambayo hailipi mishahara, kwa sababu
Mm. Mm. Ndio.
Ndio.
wachezaji wanaambizana, bana, hapa hatujalipa mishahara miezi mitatu. Let's say mchezaji anatoka Ghana na kuna mwenzake yuko hapa, atafanya communication tu,
Ndio.
Lazima.
na akiambiwa bana, hapa walipi mishahara, hawezi kuopt kuja hapa.
Mm.
Sasa kama labda upande wa pili wako bora kuliko huku.
Wengine wanalipa mishahara kwa wakati na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho lazima ukifanye mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo nilikifanya hivyo, tukaanza kujenga confidence kwa wachezaji na kuhakikisha wale waliokuwepo pia wananeemeka ili wawe maambasada.
Mm.
Wakati tunamsajili Aziz, mmoja katika mchezaji ambaye alikuwa anaongea naye anaitwa Yacouba Songne.
Mm. Mm.
Ndio.
Yeah.
Ni mtu anatoka Burkina Faso.
Ndio.
Ndio.
Na Aziz kwao Burkina Faso, pamoja na kwamba amezaliwa na kukulia Ivory Coast, alifanya communication.
Ndio.
Bana, vipi mzee? Kwanza signing fee yako alikupa? Akasema amenipa kwa wakati. Mshahara vipi mnapata? Yes, tunapata kwa wakati. Bonuses mnapata? Tunapata kwa wakati. Hiyo maana yake ni message tosha inayomfanya mchezaji apate confidence. Kwa hiyo engagement ya wachezaji lazima utengeneze mazingira ya kuwapa confidence, na ndo tulikuwa tunakifanya hicho mwanzo.
Ndio.
Ingawa kulikuwa kuna watu wanaweza kuwa na complain ya kwamba kwa nini isifanywe na kamati? Very good. Kamati inaweza kufanya maamuzi, lakini lazima kuwe kuna mtu ambaye anaongoza njia. Na ni kitu ambacho nikifanya
Kabisa.
Ni kweli.
bila kuhofia ya kwamba hiki kitu watu wengine watasema, watu wengine hawatakifurahia. Mnajua watu wetu.
Ni kweli.
Kwa hiyo tukaweka jitihada, na saa nyingine vitu vikubwa na vigumu lazima vipite katika mazingira ambayo yanaweza pia kusababisha kukawa kuna watu wengine wanaweza kuathirika kwa sababu labda hajawa involved na ukasikia maneno yake.
Mm.
Lakini ni kitu ambacho mwisho wa siku end product ndio kitu ambacho kinatazama. Tunataka kufikia wapi na njia ipi ni sahihi. Kwa hiyo ilituchukua hapo, na baadaye namshukuru Mwenyezi Mungu, jitihada ambazo zilikuwa zinafanyika zilikuwa ni kwa dhamira njema na sio kwa ajili ya kumkandamiza mmoja na kumuongezea thamani mwingine.
Ndio.
Tukafanya hivyo, tukajenga confidence. Sasa hivi Young Africans ni kimbilio la wachezaji.
Ni kweli.
Nataka nikuhakikishie wako wachezaji wa timu kubwa kadhaa wanataka kuja kucheza Young Africans.
Mm.
Na hii haijaja bahati mbaya, ni jitihada ambazo zimefanywa kupitia uongozi wetu, kupitia kwa mdhamini wetu SportPesa ambaye ni mdhamini mkuu na wadhamini wengine Azam na wengine, lakini pia kupitia kwa Ghalib Said Mohamed ambaye na yeye binafsi yake, ukiachilia mbali obligations za kimkataba, na hili neno tulikuwa tunalisema sana kipindi kile kwamba GSM inakwenda nje ya makubaliano ya kimkataba.
Yes. Mm.
Ilikuwa inaonekana kama ni kitu ambacho haki make sense.
Watu wengi walipinga.
Hakuna hicho kitu. Leo mafanikio ya Young Africans asilimia kubwa yanasababishwa na jitihada ambazo GSM alizifanya.
Mm.
Ni kweli, ni kweli.
Young Africans ilikuwa inakaa Manzese Nefaland. Alichukua hii timu akaipeleka Regents
Ah, Victor.
Walianza Regents kwanza.
kwa sababu anataka kuongeza value ya timu hii, na alikuwa analipa 100%.
Yeah.
Regents ni hoteli ambayo watu wanaifahamu, gharama zake ni kubwa, lakini walikaa pale wachezaji msimu mzima.
Ndio.
Alikuwa analipa chakula pale msimu mzima, anafanya jitihada training, tukaenda law school kalipia pale.
Training facility, law school.
Hizo zote zilikuwa nje ya mkataba na alikuwa anazifanya kwa ajili ya kuleta thamani kwenye club. Toka pale Avic, miaka miwili ya kwanza Ghalib amelipia kila kitu Avic 100%.
Ndio.
Sio sehemu ya mkataba wala sio sehemu ya deni au kuna mkopo alikuwa anaofanya kwenye club wakati huo. Kwa katika hali ya kawaida, hizi ndio kauli ambazo tulikuwa tunasema kwamba GSM anafanya nje ya mkataba, yale ya mkataba anatekeleza na ya ziada,
Ndio. Mm. Mm.
Ndio.
na hiyo ndio imeifanya leo Young Africans kuwa hapa.
Kuna wakati Irene anamtafuta kiongozi hapa, kuna wakati ukiingia Yanga, wakati unakuwa rais wa Yanga, changamoto hizo ambazo ulikuwa unakutana nazo, kwa sababu ulikuwa unabadilisha mambo mengi kuyaleta kisasa, naweza kusema hivi, changamoto ambazo ulikuwa unakutana nazo katika hayo mengi ambayo ulikuwa unayafanya, ilishai kukufikia wakati ukasema, kama huku nilikoingia huku hapana, yani ulishai kujutia kuwepo pale Yanga?
Kitu ambacho naweza kusema sijawahi kujuta kuwepo Yanga. Ni taasisi ambayo mimi iko kwenye moyo wangu muda wote, na Mzee wangu ni mpenzi, Mungu amrehemu huko alipo, ni mpenzi wa Young Africans.
Amen.
Na leo angekuwa hai angekuwa very proud na kitu ambacho nakifanya, kwa sababu nilishai kumuona akiwa anasikitika wakati Young Africans imepoteza mchezo wa dabi, na hiyo kwangu mimi ilikuwa ni motivation na kusema kwamba ni jambo ambalo nataraji siku moja mzee wangu afurahie kwenye hii club.
Ndio.
Kwa hiyo huko alipo, Mungu amweke mahali pema, atakuwa anafurahia kama anayaona haya ambayo Young Africans leo yanatokea. Kwa hiyo sijawahi kujuta kuwepo Yanga. Lakini pia challenges ambazo nimekutana nazo ni challenge saa nyingine zinaweza kuwa kubwa na ambazo zinahitaji busara, na nimekuwa nikipata ushauri kutoka kwa wazee wangu, viongozi wangu. Ukianza na Ghalib mwenyewe amekuwa ni mmoja katika motivator wakubwa sana, sababu kaniambia, "Hersi, mimi kitu ambacho nakifahamu kuhusu wewe ni level ya professionalism yako, lakini unakwenda kwenye maeneo ambayo bado professionalism haijajengwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo you have to be very patient, unahitaji kuwa na subra ya kutosha." Na yeye amekuwa hivyo, lakini pia viongozi mbalimbali ambao pia wamekuwa na mchango mkubwa sana katika kujenga pale ambapo nilihisi kwamba anahitaji external support kwa ajili ya kuendesha gurudumu hili la Yanga. Kiwataja wachache nitakuwa sijafanya vibaya.
Ndio.
Mwenyekiti wetu wa bodi ya wadhamini Mzee Mkuchika amekuwa ni sehemu kubwa sana ya motivation na kunipa courage, lakini pia Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha, ni mtu ambaye amekuwa very strong katika kuhakikisha ya kwamba yeye pia ni bodi mjumbe wa bodi ya wadhamini katika kuhakikisha ya kwamba anaweza kuwa na msaada positive kwenye haya mambo, especially kwenye administration support nyingine ya leadership.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kakaangu Anthony Mavunde, mbunge na yeye pia waziri wetu wa madini, amekuwa ni sehemu ya kuhakikisha kwamba anakuwa karibu na timu katika kila hali ili kuhakikisha na support leadership yetu. Na nichukue fursa hii pia kuwapongeza na kuwashukuru wajumbe wa kamati ya utendaji wa klabu Young Africans pamoja na makamu wa rais, wamekuwa pia nyuma yangu kuhakikisha ya kwamba gurudumu hili haliumbi, kwa sababu sisi tukiwa pamoja ndio tutaweza kwenda mbali zaidi.
Ndio.
Na niwashukuru sana, umekuwa na mchango mkubwa sana.
Sawa. Basi muda huu tukamsikie kidogo akizungumza na wewe. Anatuma message hapa, nahisi anazungumza pia na wewe. Yupo hapa Kenani Kihongosi ambaye yeye ni shabiki wa Simba Sport Club, lakini anavutiwa sana na utendaji wako, lakini pia yupo Anthony Mavunde ambaye pia utanipa kidogo kuhusu yeye kwa sababu nasikia mnaitana kaka kaka, lakini pia nasikiaga mara nyingi mkisema nyinyi watu wa Dodoma. Mheshimiwa Waziri wa Madini anapiga muda sio mrefu, lakini pia natamani kujua kuhusu wewe. Unamzungumziaje Anthony Mavunde kwa upande wako na mchango wake ndani ya Afrika?
Imekuwa coincident eh? Kwa sababu nimemtaja kabla hajapiga simu.
Yes, lakini tuanze na Kenani Kihongosi kama hautojali.
Yeah, okay. Sawa, sawa.
Naam, niko na DC wa Momba, mkuu wa wilaya ya Momba, Kenani Kihongosi. Mheshimiwa, karibu sana ndani ya Bongo FM.
Nashukuru sana Irene, mnaendeleaje?
Tuko salama kabisa. Kama nilivyokuambia kwamba tutakuwepo na Rais wa Young African Engineer Hersi Said, na natamani kidogo kwa sababu niliona juzi hapa wakati Young African akimfunga Simba Sport Club kuna mambo mengi uliandika, lakini ukasema mpira hutaki kuhusishwa nao.
Ndio.
Wewe ni kijana wa mama. Unaweza kuzungumza naye, tupo live Bongo FM.
Nakushukuru Irene. Kwanza nitumie fursa hii kumpongeza sana Engineer Hersi kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kwenye timu ya Yanga. Ameweka mikakati mizuri, tunaona watani zetu wakipanda wanakuwa. Kwa kweli sisi kama wanasimba tunapata challenge kubwa na inabidi tujipange vizuri. Engineer ametushika pabaya, kwa hiyo tunampongeza sana engineer kwa jitihada kubwa, maana utani wa jadi sio uadui, ni undugu na ni urafiki. Kwa hiyo Yanga katika hii misimu miwili wanahitaji maua yao, tunawapongeza, lakini msimu unaokuja wajipange, kwa sababu ni imani yetu Simba tunaenda kuwa bora zaidi kuliko wakati wowote.
Sawa, mwisho kabisa, nini ambacho ungependa kumpongeza kwa sababu wewe pia ni moja ya viongozi vijana ambao mmeaminiwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, na mkafanya vizuri katika wilaya zote ambazo umekuwepo, umekuwa ukifanya vizuri, lakini pia katika sekta yake akiwa ni mwenyekiti wa African Club Association, lakini pia rais wa Young African. Nini ambacho ungependa kumwambia zaidi?
Kikubwa ningependa kumwambia kaka yetu.